Haleluya. Nilikuwa ninasema nini? Eh? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Hebu tusome kitabu cha Matthew 14 verse number 22. Matthew 14 verse number 22. Kama uko na Bible yako, open your Bible in the book of Matthew 14 verse number 22. Matthew 14 verse number 22. How many people have their Bible? On a Bible? Verse number 22. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Mathayo sura ya 14 mstari 21, ama tunaweza tukaanza pale mstari wa 19. Bible says, and he commanded the multitude to sit down on the grass, and took the five loaves and two fishes, and looking up to heaven, he blessed and broke and gave the loaves to his disciples, and the disciples to the multitude. And they did all eat and were filled. And they took up of all the fragments that remained 12 baskets full. And they that had eaten were about 5,000 men, beside women and children. And straightway Jesus constrained his disciples to get into a ship and to go before him into the other side, while he sent the multitude away. Verse number 23. When he had sent the multitude away, he went up into a mountain apart to pray. And when the evening was come, he was there alone. But the ship was now in the midst of the sea, tossed with waves, for the wind was contrary. Verse number 25. And in the fourth watch of the night, Jesus went unto them, walking on the sea. And when the disciples saw him walking on the sea, they were troubled, saying, "It is a spirit." And they cried out for fear. But straightway Jesus spoke unto them, saying, "Be of good cheer, it is I, be not afraid." And Peter answered him and said, "Lord, if it be thou, bid me to come unto thee on the water." Verse 29, and he said, "Come." And when Peter was come down out of the ship, he walked on the water to go to Jesus. Verse number 30. But when he saw the wind boisterous, he was afraid, and beginning to sink, he cried, saying, "Lord, save me, save me." Verse number 31. And immediately Jesus stretched forth his hand and caught him and said unto him, "O thou of little faith, wherefore did thou doubt?" Verse number 32. And when they came into the ship, the wind ceased. Then they that were in the ship came and worshipped him, saying, "Of a truth, thou art the Son of God." Verse number 34. And when they were gone over, they came in the land of Gennesaret. When the men of the land had knowledge of him, they sent out into all that country round about, and brought unto him all that were diseased and besought him that they might only touch the hem of his garment. And as many as touched were made perfect. Father, bless your word, anoint it, Lord, and breathe upon it. Jesus, may you give it life to minister to each and every dead situation to come back to life in Jesus' name. Say amen. Now, when we look at this story, we are seeing a certain time in the life of Jesus where, huh? My God. I said Matthew chapter 14, verse number 22, or you start from verse 18. 18, he said, "Bring them hither to me." Anaongea juu ya kipindi hiki ambapo alikuwa ameshamaliza kuwahudumia watu Yesu Kristo, na alipomaliza kuhubiri, kama vile sasa hivi ninahubiri, alipotazama katikati ya wale watu ambao walikuwa wamekuja kumsikiliza, akaona vile ambavyo wako katika hali ya kudhoofika kwa sababu hawajala ama hawajakula. The Bible says that akasema ama akawaambia wanafunzi wake, watu ambaye walikuwa wametembea naye, watu ambaye walikuwa wameona mambo anaweza akayafanya, watu ambaye walikuwa wameona ishara nyingi ambazo alizifanya katika wakati ule ambapo alikuwa anafanya huduma yake, akiwahubiria watu, akikutana na wagonjwa anawaponya, akikutana na viwete wanatembea, akipata mtu amekufa anafufua. Na kwa hivyo hawa ni watu ambaye walikuwa tayari wameshuhudia matendo ya mambo ambayo Yesu Kristo anaweza akayafanya. Maana si watu ambaye walisikia habari zake kama vile sisi huwa tunasikia na tunaweka imani ya kwamba kile ambacho tunasikia ni kweli na kinaweza kikatimia na kinaweza kikabadilisha mambo katika maisha yetu. Haleluya. Praise the name of the Lord. Kwa hiyo Yesu akasema ya kwamba waite huo mkutano halafu waketishe chini. Biblia inasema ya kwamba akaamuru wanafunzi wake waketishe wale makutano ama lile kusanyiko likae chini kwenye nyasi. Na Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na kijana mmoja ambaye alikuwa na mikate mitano na samaki wawili. Ukiangalia samaki watano na mikate miwili ni impossible kuwalisha watu wanaume 500,000. Biblia imesema ya kwamba men, 5,000 men without including the women. Praise the name of the Lord. Kwa hiyo wale walihesabiwa ni wanaume peke yake we 5,000, na wamama na watoto hawakuhesabiwa. Na hapa kuna mikate mitano na samaki wawili. Bwana asifiwe sana. Na Yesu akamwambia, nendeni mwatafutie mikate. Akasema hao wanafunzi wakamwambia kwamba hata kama tutaenda kwa kila kiwanda in our area, mikate ambayo inaokwa pale ama the bread that are being manufactured here cannot fit, ama haiwezi kawalisha hii kusanyiko lote. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na ndiposa imani hii ya mikate tano na samaki wawili ningependa tuione kwa njia tofauti sana. Praise the name of the Lord. Maana tunaona a big problem but solution ile inaonekana is very small. And I believe this is why all the time Jesus talks about the small faith, ile imani kidogo. Mwambie mwenzako ile imani kidogo. Mwambie mwenzako ile imani kidogo. Ongea mtu mwambie ile imani kidogo. Hiyo ndio Yesu anazungumzia kila wakati. Hahitaji tu ati uwe wewe ni mtu ambaye umekuwa kwenye mlima siku 40 ndio kitu kifanyike katika maisha yako. Sema amina. Yeye Yesu angalia kwamba umekuwa pamoja na manabii, umetembea nao muda gani? Yesu kitu anatazama ndani ya mtu ni imani kidogo. Praise the name of the Lord. Unaweza ukawa rafiki ya nabii, unaweza ukawa rafiki ya mtumishi kama vile Yesu alikuwa na wanafunzi hawa, lakini ukawa una matatizo kwa sababu hauna imani.
Ni yule mtumishi. I came to tell us today we need to apply our faith in our dilemmas the Jesus, not the Jesus way, not si kulingana na wewe, not according to me, but according to Jesus way.
Amen.
Sema amen. Because there is a way that Jesus does things. Kuna njia ama kuna mtindo ambao Yesu huwa anafanya mambo. He does not work as we work. Hallelujah. He does not move when we are shouting, when we are jumping up. Yesu Kristo hapo anafanya mambo yake kwa imani kidogo ulio nayo ndani ya moyo wako. Sema amen. Now, Biblia inasema ya kwamba alipoletewa hii mikate, aliinua macho yake mbinguni na akainua ile mikate. Hiyo ilikuwa ni nini? Praise the name of the Lord. Eh? Hiyo ilikuwa ni nini? He lifted the five loaves of bread juu na wale samaki. Bwana asifiwe sana. Na alipowainua alisema alifanya nini? Alifanya nini? Hakusema ninaona hapa tuko na mikate mitano na hapa tuko na samaki wawili, na maana kwa sababu hii mikate haiwezi kawatoshea, hii wacheni hawa watu wamefanya kazi kubwa, the high table, wacheni mikate tano tupatie hawa watu ambaye wamefanya kazi pamoja nami, hawa watu ambaye wamekuwa pamoja, wametembea na mimi. Hapana, alisema nini? Alisema wapewe kila mtu baada ya maombi. Praise the name of the Lord. What do I want to say today? There is nobody who has faith who cannot receive a miracle in God. Hakuna mtu hata mmoja ambaye anajuana na Mungu, ambaye anapenda Mungu, ambaye hawezi akapata muujiza.
Amen.
Hakuna. Mwambie mwenzako hakuna. Halo? Mwambie kama wewe ni mtu wa imani, maisha yako lazima yawe ya miujiza. Maana Paulo anaandika na kusema katika Warumi ya kwamba sisi hatuishi kwa kuona, tunaishi kwa imani. Praise the name of the Lord. Na mara nyingine hizi dilema ambayo tunazungumzia huenda ikawa ni dilema ambazo unakutana nazo katika in the business field. Yaani unapoangalia biashara yako unaona mambo haisongi, unaona mambo haikui vile ambavyo unatamani, unaona ya kwamba ni kama milango ilifungika. There is nothing that is happening. I came to tell you today, just apply some faith in your business and you will see God making it grow. You will see God opening doors for you. Utaona Mungu akipigana vita na wale upigana na mabiashara. Praise the name of the Lord. Maana huwa ninasema ya kwamba katika maisha ya Mkristo huwa kila kitu unachotaka kifanyike lazima upige vita na vita yako iwe ya imani.
Amen.
Haleluya. Mara nyingine tunapita mambo dilemmas ni hali ambazo zinakufanya ya kwamba haujui ufanye nini. Yani umefika mahali haujui uruke ndani ama haujui urudi nyuma, haujui usonge mbele, haujui ufanye nini. Umefika katika kile kiwango. Use your faith.
Amen.
You are desperate. Kumbe unajua Kizungu. You are desperate. Hauna mlango. Ukiangalia milango yote imefungika. Ukiangalia malango wote wamepiga chenga. Sema amen. That is the time now to lift your eyes to Jesus as he did here. Alitumia mikate mitano akabadilisha maisha ya wanaume 5,000 na wamama hawajahesabiwa, hatujui walikuwa wangapi. Maana huwa unakuta kwamba katika kusanyiko lolote, hata hapa saa hii tukihesabu, utapata ya kwamba wamama wanatupiga mara mbili. Praise the name of the Lord. Maana always wamama huwa wengi. Wamama, Bwana asifiwe. Wewe ni mama. Wamama, Bwana asifiwe. Haleluya. Unapata there are many.
Ikija kwa watoto unapata ni wengi kuliko wamama wenyewe. Praise the name of the Lord.
Amen.
Sasa hawa hawakuhesabiwa, hawajatajwa, lakini tunaambiwa ya kwamba wanaume 5,000 walitatuliwa matatizo yao ya tumbo na wakaenda nyumbani wakiwa wamebarikiwa. Siamini ya kwamba vikapu 12 zinaweza baki kama kuna mtu ambaye hajakula na akabeba.
Of course.
Haleluya! Kwani watu watakuwa wapi? Si lazima kwanza hey, praise the name of the Lord. Si kama umeshawahi ona hii kitu, mmefika mahali mmekula, mmemaliza, mmeshiba, kila mtu sasa, kwa sababu kimebaki, mnapeleka nini? What happened? Eh? Kabla hamjasema hii ipewe umbwa. Haleluya. Kila mtu huwa ameweka kapaketi kake, ameweka kila mtu, hata wengine wanatafuta makaratasi ya begi. Na sasa wakishamaliza kutosheka wote, kila mtu akona na kaportion kake. Hapo ndio unasikia sasa hii unaweza ita either mgeni, wale wageni wanakaanga pale, ama hii itapewa nini, ama ndio unasikia mwingine niwekee ingine nipelekee umbwa yangu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu a certain equation has been solved. Na ndio hapa Yesu naona anasema ya kwamba wasiende nyumbani wakiwa na njaa. Sema amen. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Wasiende nyumbani na njaa, wakalishwe chini, wapewe vitu. Wasiende nyumbani wakiwa wanang'ang'ana, wakule ndio kwanza waende nyumbani. Yesu akawaambia wanafunzi wake baada ya kuwalisha wale waingie kwenye mashua. Nataka uone sehemu ya pili ya hii story. Akawaambia waingie kwenye mashua waende ng'ambo nyingine, lakini yeye hakuenda nao. Praise the name of the Lord. Na Biblia imesema ya kwamba pale katika wakati ambapo giza imekuwa nyingi, when the dark is darkest, when the darkness is darkest, that is the time when he came, he followed them. Na wakamwona kwa umbali. Praise the name of the Lord. I was reading this story na nikahisi ndani ya moyo wangu there is a prayer that we need to pray. We need to apply our faith the Jesus way. The way Jesus used to do things, we do them likewise. Na Yesu alipokuja kwao, walipomuona, walimuona kwa sura tofauti. Praise the name of the Lord. Kuna wale ambao walipomuona akikanyaga juu ya maji, wengine wakasema ile ni pepo, ile ni shaitani. Wengine wakasema hii sasa sisi tumekwisha, hatujawahi ona mtu akitembea juu ya maji, hatujawahi sikia, hii ni ya kwanza. Wengine wakasema hii ni pepo, hii ni shetani. Wengine wakaanza kusema kama yule mzee, kila dakika nasikia anasema shindwe tu. Na wengine wakaanza kufunga, wakasema hii pepo ambayo inakaa kama imekuja. Na kwa sababu kulikuwa na upepo mkali, wakaanza kusema hii kitu tunaona hii ndio imeleta hii matatizo yote, hata ndio inafanya bahari ichafuke. Praise the name of God.
Amen.
Lakini hawakujua ya kwamba time yao ya wokovu imefika, time yao ya kupona imefika, time yao ya kukombolewa imefika. Wengine wakasema hii ni pepo, lakini Petro kwa sababu yeye alikuwa si wa haraka sana, lakini matendo yake yalikuwa ya ajabu ajabu na makubwa. Sema amen.
Amen.
Praise the name of the Lord. Si tunaambiwa alirudi nyuma kinyuma kinyuma wakati Yesu alishikwa, akatoa upanga bila kielele mingi. Yeye hakuongea mingi, lakini aliongea na sword. Praise the name of the Lord.
Amen.
Sasa the same same Peter ndiye anazungumziwa kwenye kitabu cha Mathayo, ambayo Biblia inasema ya kwamba yeye ndiye alipata ufunuo. Kuna siku Yesu alikuja akawapata 16 pale, akawauliza, nyinyi watu wanasema mimi ni nani? Wengine wakamwambia, na Tomaso wakamwambia, watu wanasema wewe ni Elija, watu wanasema wewe ni mmoja kati ya manabii wale wa zamani. Wakamwambia wewe ni Elija, wewe ni Yeremia. Lakini Yesu akawageukia wenyewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Mwambie mwenzako Yesu anaongea na wewe sasa. Ha? Anakaa kama kuna imani huyo. Kama ana imani, geukia mwingine mwambie Yesu anaongea na wewe, sio sisi. Na ndio unaweza ukapata ya kwamba huyu anaweza akapona, yule akabaki na shida. Amen. Ndio sababu unaweza ukapata ya kwamba Ni kitofauti. Praise the name of the Lord. Kitu kimoja ninajua ni kwamba hata kama nimekuja katika nyumba ya Bwana nikiwa na matatizo, kwa sababu nimekuja mbele za Yesu, ninafaa kuchangamka, maana ninajua ya kwamba nimekuja kwenye base ambayo matatizo huwa yanakuwa solved.
Amen.
Haleluya. Kanisani sio mahali tu pa kukusanyika tu tupige makofi na tuende nyumbani na mashida. Ukija na imani, ambia mwenzako, ukija katika nyumba za Mungu ama ukija mbele za Mungu kwa imani, hata kama unatusikiliza kwa mtandao, ukiwa na imani mahali ulipo, hakuna shida ambayo haiwezi kuondoka.
Amen.
Haleluya. Walipoona hivyo, Yesu kama Petro akamwambia kwamba bana, hii sio pepo, hii si roho, hii sio roho mbaya, hii sio saitani. Haleluya. Huyu ni Yesu. Tomaso akamwangalia akamuuliza, wewe kwa kagawe, kwani una kichwa yako inakimbiana? Akamwambia huyu ni Yesu, hii sio pepo. Akamwambia hapana, mahali tulimwacha na yani mahali tulimwacha. Praise the name of the Lord. Nilikuwa naangalia hiyo conversation ile ilikuwa inaendelea katika ulimwengu wa roho, nikaona vile ambavyo akina Tomaso, maana Tomaso kuamini mambo haikuwa haraka, yeye alikuwa pole pole tu, hebu mweleze pole pole. Haleluya, ndio aweze kuelewa. Mina kuna watu katika nyumba ya Mungu, kuna watu katika hii safari ya imani ambao hushika mambo ya imani kwa haraka na wanafanikiwa na kubarikiwa kwa haraka, lakini kuna wengine lazima uwapeleke pole pole kama Tomaso, hata kama anakataa kuamini. Amen. Hata kama anakataa kuamini, mpaka baadaye umwambie tumbukiza mkono uone hapa ndio msumari ulikuwa umeingililia. Haleluya. Weka kidole kama unanidoubt, weka ni hapa. Eh? Bwana asifiwe sana. Na msione kwamba hata katika nyumba ya Mungu leo hii kuna watu ambao wako na imani kama hiyo, imani ya polepole. Praise the name of the Lord. Kama yako ndio ya polepole, wewe itumie njia Yesu alitumia imani yake. Praise the name of the Lord. I'm saying today I'm talking about applying faith the Jesus way in your dilemmas.
Amen.
Maana dilema hazitawahi kosa. Eh, ambia mwenzako dilema hazitawahi kosa. Hata kama wewe ni nani, hata Yesu mwenyewe kuna wakati ilifika mahali akashindwa la kufanya. Praise the name of the Lord. Maana watu ndio hawa wamechukua mawe, wameanza kujipanga, wanasema huyu lazima leo atakipatapata. Hajawaibia, hajachukua bibi ya mtu, hajafanya makosa yoyote, lakini wanasema leo huyu tutapiga mawe, na Biblia inasema wakaanza kurokota mawe. Haleluya! In that dilemma, Yesu akapita katikati yao, lakini hawakumuona. Sema amina. Haleluya! Sio ni maajabu? Alipita katikati yao. Eh? Huyu anachukua mambo ya huku, mwingine ameweka kwa kikapu, ndio isiisha haraka, yaani masafishi yakianza yafuatane yafuatane, lakini Yesu katikati yao alipita hapo wakirokota mawe tu akiwaongelesha. Haleluya, praise the name of the Lord. Dakika hiyo ingine wakamtafuta wakamkosa. Na hii ndio imani niko nayo ya kwamba unaweza ukafanikiwa hata watu wakiongea kinyume chako. Unaweza ukafanikiwa hata vita ikiwa nyingi katika maisha yako. Unaweza ukaendelea hata wakati uliambiwa hauwezi kuendelea. Unaweza ukainuka hata wakati ambapo watu wanasema hauwezi pita level ya mabati. Unaweza milango ikafunguka hata wakati ambapo dunia nzima imefunga milango ya watu, maana wewe ni mtu wa imani ya tofauti. Sema amina.
Amen.
Na ndio maana nakwambia siku ya leo, katika dilema zote ambazo utakutana nazo in your life, apply your faith in Jesus way. Sometimes you need wisdom for you to deal with your dilemmas. Sometimes you need wisdom for you to deal with your enemies. Sometimes you need wisdom. Ambia mwenzako unahitaji hekima ili kukabiliana na hali katika maisha yako. Haleluya. Usiseme ya kwamba mimi napenda Yesu sana, hakuna kitu kinaweza kikanitoa kwake. Na ukikutana nacho, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukifika kwenye hiyo dilemma, unajua nilikuwa naona sisi tunatoa ushuhuda. Ushuhuda wetu ulikuwa ni kwamba mimi nimeokoka na sijakutana na kitu. Haleluya. Ah, Bwana asifiwe sana.
Uko sure? Eh, uliza mwenzako, uko sure hujakutana na kitu kinaweza kukutoa kwa Yesu? Uko sure? Eh? Wewe hata wache kwenda hivyo. Mabibi mmeolewa hapa, mko sure hamjakutana na kitu kinaweza kikatoa kwa wazee wenu? Haleluya. Na bado mlio hapa, mko sure hamjakutana na kitu kinaweza kikawafanya mkaachana na mabibi wenu? Praise the name of the Lord. Vitu ni vingi. Praise the name of the Lord. Vitu ni vingi, lakini macho unayoyatumia na akili unayoitumia kudeal na ile issue ndio ina determine the outcome of that dilemma. Amen. Sasa tulikuwa tunajikaza, unasikia Bwana asifiwe, haleluya. Na sisi amen yetu ilikuwa kakali. Sisi amen tulikuwa tunasema bure tu hata without points. Maana wokovu ulikuwa uko top layer. Sasa hivi naonanga kama ilikuwa diluted kidogo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ilikuwa top layer. Yaani hata mtu akisema hata kitu hakina yaani bora tu anasema kitu kwa madhabahu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na hapo ndio ulikuwa unasikia wengine anakuja hapa anasema nilikutana na shetani. Amen. Shetani akanifanya. Amen. Maana amen ilikuwa ndio, yani ndio ni kama signature ya mtu ameokoka. Praise the name of the Lord.
Amen.
Na tunasema hatujakutana na kitu kinaweza kikatuondoa kwa Yesu. Sasa wakati mmoja tulikaa tukaulizana, kwa hiyo inamaanisha kwamba tukikutana na hiyo kitu ambacho hatujui ni nini, of which vitu ni nyingi tunakutana navyo. Ambia mwenzako vitu ni vingi unakutana navyo. Haleluya. Mwambie wacha kukaa hivi unakaa. Mwambie vitu ni vingi unakutana navyo vinaweza vikakutoa kwa Yesu Kristo. Mama Lizi unaangalia hapo chini. Ambia Grace hapo. Na kila mtu ambia mwenzako vitu vingi unaweza kukutana navyo vinaweza vikakutoa katika wema wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini ukiwa mwerevu na akili ya Kristo ndani ya mawazo yako, vitu hivi vinavyoinuka, Mungu atakupatia hekima na maarifa ya kuweza kuviondokea.
Amen.
Eh? Hata kama ilikuwa imewekwa kama mtego, mengine ni mawe shetani anakusanya ili akumalize, lakini Mungu anakupa hekima ya kukwepa. Sema amina. Napenda maandiko yako katika kitabu cha Daudi in the book of Psalm ambayo inasema ya kwamba utaruka mitego ya mwindaji kama vile ndege arukaje mitego ya mwindaji. Praise the name of the Lord. Kwa hiyo inamaanisha kwamba in this life, in this walk of faith, lazima utakutana na mitego. Amen. Ingine utarushiwa, ukirushiwa unaruka. Bwana asifiwe sana. Wangapi wameshawahi chunga ng'ombe ama ng'ombe yenye fujo? Ng'ombe yenye fujo. Eh? Waigua tu peke yake. Shawahi chunga ng'ombe yenye fujo. Kuikamata ni shida, huwezi ukaishika. Ukishika ni mateke ama ikuweke pembe. Haleluya. Sasa umetumwa ushike hiyo ng'ombe ufunge isiende kwa shamba ya jirani. Ulikuwa unafanya nini? Kuna design nilikuwa ninaona tunafunga kamba, alafu hiyo ng'ombe unairushia, ukiirushia inaruka, unarusha tena inaruka, mpaka saa zile utaikamata. Bwana asifiwe sana. Lakini nilikuwa naangalia hivyo, mtu aliye na Mungu, mtu aliye na Mungu design ni hiyo. Shetani na maajini zake watakurushia kamba namna hiyo, lakini vile vile ng'ombe ilikuwa inairuka na inaitupa hivyo hivyo, Mungu atakusaidia, hautakamatika katika jina la Yesu. Na nilikuwa naomba neema, Mungu atupatie neema katika nyumba yake hapa. Mungu atupatie neema. Angalia, wakikurushia kabla hajakunasa kwa mguu, unakuwa umeruka over the other side. Sema amen. Sema amen. Maana God is able. Biblia inasema ya kwamba hawa watu walikuwa na njaa. Walikuwa na njaa. Na sio watu wengi ambaye huwa wanaona shida yako. Sio watu wengi ambaye wanataka wakusaidie. Hii hadithi inatufundisha mambo mengi sana. Si kila mtu yuko tayari.
Way. Na ndio maana unaona wanafunzi wanawaambia, "Fukuza hao watu waende nyumbani. Sasa chakula ya watu wote tutatoa wapi saa hii? Hata pesa tukiwa nayo, hata tununue kwa viwanda vyote mikate yote ambayo imeokotwa imeokwa usiku mzima, itatoka wapi ya kutosha watu hawa?" Haleluya! Hii ikanifunza ya kwamba mara nyingine unaweza ukawa na marafiki lakini hawana uwezo, wako na tamaa ama wanapenda wakusaidie, wanapenda wakuinue, lakini hawana nguvu ile ya kukuinua. Hapo ndio ninakwambia apply your faith in your dilemma the Jesus way. Praise the name of God. And when you do that, God will give you answers of every question that you might be dealing with in your life. Tuseme amen. Tuseme amen. Because our God is faithful and mighty, there is nothing that he cannot do. I don't know what is happening. Hallelujah. There is nothing that he cannot do. Sasa hiyo umenipatia ndio imekufa kabisa. There is no situation. There is no situation. Ungebadilisha tu date alafu. There is no situation. Ambia jirani yako, hakuna hali ambayo Mungu hawezi akatatua. Kila jibu analo. Haleluya.
Amen.
Jibu la mchana ako nalo. Jibu la asubuhi ako nalo. Jibu la usiku ako nalo. Jibu la kila wakati yuko nalo. Mwezi wa kwanza ako na jibu. Hata wakati ambapo watu wanasema mwezi wa kwanza una shida, Mungu yuko na jibu. In those dilemmas, if we can apply our faith the Jesus way, then we can be great people and blessed people of God. Hallelujah. Our destinies are not dictated by what we see, neither what we find around us. Our destinies are sold and hidden in Jesus. Na ndio maana Biblia inasema kwamba alipoketi mahali pa juu, hapo ndipo na sisi tumeketi pamoja na yeye. Hallelujah. Saa zingine ni vizuri kujiangalia mpendwa, na unasema hii maisha ni yangu na Mungu, mimi sitaangalia watu. Amen. Sitaangalia wamama, sitaangalia wazee wengine, sitaangalia vijana wengine. Haleluya. Unaweza ukawa milango yako imefungika yote, yaani hakuna mlango ambao unajaribu kupitia, unaona unapitika. Yaani maombi yako unafikiri ya kwamba is like God does not answer your prayer. Even strong believers, hata watu wale ambao wana imani kubwa huwa wanapitia mambo haya. Sema amina. Ah, inua mkono mmoja juu na useme amen. Hata watu wakubwa, hata watu wa imani waliokuwa na imani ambao ni kubwa, huwa walipitia mambo kama haya. Lakini Biblia inasema ya kwamba when this man saw Jesus and Peter believed that this is Jesus, is not a ghost. This is Jesus, is not a demon. This is Jesus. Na akamwambia kwamba Bwana, hey, haleluya. Saa zingine nilikuwa naona ni vizuri unaomba maombi mengine ambayo ni ya kitofauti, unamwambia Mungu sasa. Unajua kuna wimbo tunaimbaga na huwa nasikia mara nyingine hapa Grace anauimba na ijulikane, eh? Eh? Na ijulikane, is it that one or Elijah? Mungu wa Elijah. Sometimes weka Mungu wako hapo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na nilikuwa ninajiuliza hivi, ukianza kuomba kwa jina la Mungu wako, unaweza ukasikia? Ha?
Amen.
Tunaomba na jina la Elija kwa sababu kuna mambo tunaona Elija alifanyiwa na Mungu. Kuna mambo ambayo kuna mtembea ambao tunaona Elija aliona kwa Mungu. Leo ndio unasikia tunaimba ijulikane kwamba wewe huko Mungu wa Elija. Leo hii unaweza ukaimba ukasema ya kwamba na ijulikane wewe huko Mungu wangu mimi Paul, Mungu wangu mimi Wilbur, Mungu wangu mimi Winnie, ijulikane ya kwamba wewe huko Mungu.
Amen.
Ha?
Amen.
Abuuliza mwenzako hii, mwambie mwenzako hii ni serious. Ha? Hii ni serious. Leo hii Maria wimbo umesimama. Unaweza ukaomba kwa jina la Mungu wangu, yaani Mungu ninayemwamini, sio Mungu wa Eliya ama Mungu ambaye alihubiriwa.
Na kina Paulo huko nyuma, Mungu ambaye namjua mimi personally, can I call him kwa jina lake anipe moto hapa? Can I call him aniondolee hii kisirani? Can I call him anipe majibu ya matatizo haya? Can I call him as my God? Hallelujah. Kitu kingine nilikuwa ninaona ni kwamba unajua wakati ambapo unaomba Mungu, Mungu wa Ibrahimu ni vizuri, ni baba yetu wa imani, lakini mambo ambayo Abrahamu aliyapitia, wewe ukiyapitia utabaki umesimama.
Mungu wa Shadrach na Abednego.
Haleluya.
Amen.
Huyo unasema Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego. Wewe ukipitishwa mambo ambayo Shadrach aliyapitishwa na Meshach na Abednego, utabaki umesimama ama utakimbia uache njia yako ya wokovu? Praise the name of the Lord.
Amen.
Sasa ni vizuri kufikiria na kujaribu kuangalia mambo haya. Ati Mungu aliyehubiriwa na Paulo. Haleluya.
Amen.
Ukiwekwa pale Kiambu Police Station, utaremain kuita Mungu pale? Utaenda kupiga makofi pale kama Paulo alipofanya? Kama utaanza kupiga simu, huyu amekataa kunisaidia, yule amekataa kunisaidia. I came to tell you today, apply your faith in your dilemmas the Jesus way.
Amen.
Stop looking at the situations like other people look at them. We have a big God who is able to do big things to us. I repeat again, we have a big God who is able to do big things to us as long as we have faith in Him. Wakati Peter aliambiwa shuka, kuja, ni mimi Yesu Kristo. Biblia inasema kwamba akaanza kutembea, kulikuwa na upepo mkali. Soma maandiko. Kulikuwa na upepo mkali ambao ulikuwa unavuma. Kwa hivyo ulikuwa unapiga hata hii mashua walikuwa ndani yake ilikuwa tayari wamesumbuliwa na upepo. Na hapa Yesu anamwambia Paulo, anamwambia Peter, shuka, tembea, kuja mahali nipo, ni mimi Mwokozi wako, nitakuokoa. Tembea. Amen. Peter alipoanza safari alikuwa na imani nyingi sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ha? Paulo, kama ni wewe uliitwa ungeshuka. Imagine huko kwa ile mashua ya huko kwenu ile mnavukanga mto ukienda pande hii. Alafu itokee pale mtu amevalia kanzu nyeupe. Na kwa kweli uhakikishe ndani ya moyo wako without doubt ya kwamba this is the Jesus that I believe in. Huh? This is the Jesus that I believe in. Na umemwona vizuri na ukaamini ya kwamba ndiye huyu. Wengine wanaona vitu tofauti, lakini wewe umeona kuhakikisha ndiye. Saa hiyo mashua iko katikati na ndio upepo sasa unapiga, unapiga, maji inaingia ndani. Amen.
Amen.
Unajua zamani tulikuwa tunavuka na hizi mashua ambazo hazitumii hii power. Hazitumii power. Praise the name of the Lord.
Amen.
Zinatumia mwiko, unapakulia, unapakulia, inasonga. Sasa nilikuwa naona kuna mtu alikuwa anakaa pale ndani na bakuli. Praise the name of the Lord. Ama kasuku. Kazi yake ni kuchota ile maji na kumwaga ile iko ndani. Na watu hawaogopi. Na wamebeba pale na magunia ya mahindi, wamebeba pale na bidhaa zao, na wanavukishwa kutoka kama hapa, tuseme kama around 500 meters.
Samuel.
Nikitamani wewe nao. Sasa John ukiana huko yuko. Unavukishwa kama 500 meters. Na saa hiyo maji inaingia ndani kwa sababu kuna kaupepo kadogo hapa kanapiga kanaingia ndani. Na nilikuwa naona inafika mahali watu wanaanza kuangaliana, wanaanza kuangaliana kwa sababu maji vile inaingia ni nyingi, lakini wanachota wakitoa, wakitoa, wakitoa. Sasa wewe saa hiyo maji inaingia ndani, wewe unaona hapo kuna hatari, na kuna mtu pale amekuita amekwambia njoo nikuokoe, ni mimi kuja, toka kwenye hiyo maji, toka kwenye hiyo matatizo madogo madogo, ninataka nikupe permanent solution, uanze kutembeanga juu ya maji kama mimi. Sasa toka ndani ya mashua, kanyaga ndani ya maji, hata kutembea. Petro akasema kama mbaya mbaya, akaingia ndani ya maji. Hey, Tomaso Mimi nachekelea wewe. Acha tutaonana. Bwana asifiwe sana. Ni gani hiyo? Eh? Ni science. Amen. Kwani hujasoma hii maneno? Ukaambiwa ya kwamba ukikanyaga maji lazima usiki na ndani. Wewe unaruka unaenda wapi? Wakajaribu kumkamata Petro akasema, ah, acha niende. Na lakini the more waliongea akasikia. Bwana asifiwe sana. The more waliongea akasikia. Imani yake ikaanza kushuka pole pole. Kwanza akiangalia vile Tomaso anamuongelesha, akiangalia pande hii nyingine hao wengine ambao walikuwa nao, akaona hapana, hii kitu hata kama ni Bwana ameniita na nimetembea kidogo. Akaangalia akaona upepo umepiga juu ukafunika mpaka Yesu na yeye, na hata mashua yenyewe imeinama. Akasema hapa kimeumana, akaanza kuingia ndani. Bwana asifiwe sana. Lakini ukiwa na imani ndani ya Kristo hauwezi zama katika hiyo hali, lazima atakuinulia mkono akwambie, shika hapa nikuinue mwanangu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo walipokuwa wanatarajia yeye azame, at least yeye alijaribu. Bwana asifiwe sana. Napenda Peter kwa sababu alikuwa ni mtu wa imani, alikuwa ni mtu ambaye hali haziwezi kumwambia asisonge mbele, alikuwa anavuka nayo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Anakata mtu masikio, anasema hata kama ni sheria, mimi wacha nifungwe, lakini nimeokoa Mwokozi wangu. Hallelujah. Hey, praise the name of the Lord. I am talking to you today. There are situations that come in your life, not because you are a sinner, not because you've messed your life, not because you are not walking the way, the walk of God. Kuna mambo huwa yanakuja katika maisha yako, sio kwa sababu umefanya dhambi. Ambia jirani yako hivi, muulize kabisa kwa nini amenyamaza. Bwana asifiwe sana. At least walikuwa wanajisaidia kusukuma watu waongee pande hiyo. Hallelujah. Na ukinyamaza anakuuliza kwa nini unanyamaza? Praise the name of the Lord.
Amen.
Eh? Tulikuwa tunasema nini? Eh? Oh Jesus. Si mambo yote ambayo yanafanyika katika maisha yako ambayo yanakaa ni mabaya ni kwa sababu ya dhambi. Praise the name of the Lord. According to this story ambayo tunasoma, unaona ya kwamba haya mambo Yesu mwenyewe aliyaruhusu, maana ni yeye aliwatuma akawaambia nendeni ng'ambo ile nyingine. Ni yeye aliwatupa ndani ya maji, alijua upepo utakuja. Haleluya! Upime imani zao, msimamo wao ni gani? Na ninafikiri ya kwamba walikuwa wamesumbuka, maana kama uliachana na mtu saa 12 na anafika mahali huko saa 8 usiku wa manane, na unajua usiku wa manane is the darkest hour of the night. Usiku wa manane ni saa ngapi?
Saa 8, saa 9.
Ha?
Saa 8, saa 9.
Hapa kuna night runner. Ha? Hao ndio wanaweza tuambia saa ngapi ulikuwanga na giza nyingi? Eh? Nafikiri kabisa kanashikanga pale saa 10. Hapo ndo kanakuanga kabisa totoro. Between saa 9 saa 10, kagiza kengine kanakaa ni kama kanaweza uma mtu, yaani anaweza kukuficha usionekane kesho. Bwana asifiwe sana. Yesu akawatokea masaa hayo. Ni yeye aliruhusu ali. Soma katika Mathayo 14:22. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ingieni kwenye merikebu mwende katika ng'ambo ile nyingine. Walipokuwa kwenye njia wakakutana na mawimbi, wakakutana na mashida, lakini haikufanyika kama ajali. Ilifanyika with all the knowledge of Jesus. Alikuwa anajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambia mwenzako, not every difficult situation is from the devil. Mwambie tena Kiswahili, sio kila jambo zito inatoka kwa shetani. Ha? Mwambie hata kama saa hii kuna moja unapitia haijatoka kwa shetani.
Hata sasa hivi.
Kwa sababu kama una imani na Yesu haijatoka kwa shetani. Sema amen. Not every difficult thing, every difficult situation. Some are tests. Ambia mwenzako zingine ni Ni mtihani. Zingine ni mtihani. Eh? Mwambie zingine ni training ground. Yaani huko kwenye hali ya mafundisho. Eh? Praise the name of the Lord. Zingine ni training ground. Yaani umetengenezewa ka ground, utengenezwe vizuri, upewe imani ambayo haitawahi kuogopa tena. Bwana asifiwe sana. You want to tell me after this situation Peter aliogopa tena? Akiitwa na Yesu alikuwa anatomoka haraka, maana anajua hata kama kuna maji anaweza kukanyanga, anaweza kumwekea daraja ya hewa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na ndio maana unaona Petro baada ya hapo alikuja akafanya mambo makubwa sana. Alikuja akafanya mambo makubwa sana. Mpaka katika kitabu cha Matendo ya Mitume wakamshika, wakamweka gerezani kwa sababu ya miujiza ambayo alikuwa ameifanya. Lakini haikuwa rahisi ili afike pale kwa miujiza. Haikuwa rahisi ili maisha yake yapande, yafike kiwango cha kuanza kutembelea katika uwepo wa Mungu na baraka na miujiza na mambo makubwa yafanyike ndani ya maisha yake. Na ndio unaona walipomshika wakamweka gerezani. Biblia inasema ya kwamba Petro alikuwa kwenye gereza, lakini kanisa likakumbuka maombi ni silaha ambayo iko zaidi ya gereza. Sema amen. Na wakaanza maombi kwa ajili ya Petro. Huyu Petro ambao tunasoma tunaona ya kwamba alikanyaga maji, imani ikaisha, akaanza kuzama. Sasa ndiye alifanyika kuwa kigogo baada ya Yesu kuondoka. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Hallelujah. Mambo mengine mazito ni ya kujenga imani yako katika yale majira. Yale majira hayo unakuwa imani yako imejengeka. Eh? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua, ninajua kuna time huwa inafika watu wa Mungu, eh? Tunakuwa waombezi bila hata kuambiwa na mtu tuombe. Si ndio?
Amen.
Unafunga, unakemea mapepo yote ambayo unajua hata yale hujui. Unajaribu kutafuta misamiati ya kuongea na shetani. Eh? Haleluya. Ukiwa katika hali ya maombi, kwa sababu kuna mahali umefinywa, umefinywa proper. Sasa uko kwenye uwanja wa kujengwa imani. Imani yako inajengwa. Ambia mwenzako imani haijengwi wakati ambapo tunateremka, imani inajengeka wakati ambapo tunapanda. Sema amen.
Amen.
Wewe nikuulize, wakati ambapo huyu mtu anaitwa Zakayo alipokuwa anapanda mti, unafikiria aliinuka tu akaenda juu? Bwana asifiwe.
Amen.
Alipokuwa anapanda mti alitumia nguvu nyingi sana, lakini Yesu alipofika pale akamwambia, Zakayo, shuka. Eh? Zakayo, hebu mwambie mwenzako Zakayo shuka. Mwambie usiseme without understanding. Ha? Sema na kuelewa.
Amen.
Zakayo fanya nini? Shuka. Maana alisikia leo ninakula kwako. Wewe Yesu akikwambia leo atakutembelea utafanya nini? Yesu utatoka nyumbani uende kazi kweli? Winnie, Yesu akikwambia nimekuja kukutembelea, utaenda kazi? Haleluya.
Amen.
Eh?
Kula kwenye nyumba yako leo.
Tunaelewa pale?
Amen.
Akikwambia ninakuja kwako, Pastor John, Yesu akwambia ninakuja kwako saa 9. Eh? Utamwambia nimeandikwa kazi. Tuongee ukweli hapa. Bwana asifiwe sana. Hata kama ulikuwa kwa, hebu tutumie tu mfano. Ulikuwa tu kwenye process ya kufanya kitu fulani pale ofisini na Yesu akakupigia simu. Akwambia ni mimi Yesu mwana wa Mungu, sio Yesu wa Tongoreni. Ni mimi Yesu mwana wa Mungu na ninataka nikutembelee kwako saa in the next 30 minutes. Utafanya namna gani? Atiamwambia anatakaje? Mwingine anasema pale atiamwambia anatakaje? Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Sitakuwa bado.
Zakayo aliambiwa na Yesu, shuka, leo hii ninakula kwako. Hata kama alikuwa kwa mti pale, nafikiri yeye alikuwa anataka Angalia yale mambo ambayo Yesu anafanya. Wale viwete wako hapo ni wangapi watatembea? Wale ambao wako na mashida ni wangapi ambao mashida yao itatatuliwa? Bwana asifiwe sana. Mwambie mwenzako kuna mahali unaweza ukajiweka katika masuala ya imani, Mungu akakuonanga kila siku, ni wewe tu anaona. Hata kama kusanyiko ni kubwa, anaona tu wewe. Sijui kama unanielewa. Zakayo alijua nikiwa juu, hey, Yesu hata kama amezungukwa na protocol team kali namna gani? Maana Petro hakuwa mchezo, ukiona anakata mtu masikio, alikuwa protocol team, hakuwa mchezo. Hautakaribia Yesu ovyo ovyo. Haleluya. Ukiona anatoa upanga, wewe ushawahi na protocol ya kanisa imebeba upanga kanisani ama rungu kama Masai imewekwa hapa, unaambiwa hiyo ni protocol. Utakaribia huyo mtu akikuangalia tu kwa macho unapiga kona, kama vile tulikuwa tunaangalia kwa zamani na wazazi. Amen. Unajua wengine mnasikiaga hii kama hadithi. Kuna miaka hiyo, unajua siku hizi watoto wanaitwa kama baba, kama mama. Sasa hata akiambiwa atachapwa, anazunguka, anarudi tu hapo. Anazunguka, anarudi hapo. Sisi miaka yetu ile tulikuwa tuna grow. Ulikuwa kukiingia wageni kwa nyumba, ukuje upite tu hapo. Hata hakuna kitu umefanya, ukuje tu upite hapo tu mbele tu namna hii. Macho peke yake. Macho peke yake, hata si neno, macho peke yake inakutoa unaenda mbali sana. Bwana asifiwe sana. Kwanza ufanye makosa, mgeni amekuja akupatie mandazi kama alikuwa anakula mandazi. Hey. Macho peke yake inakutoa, lakini jioni unajua lazima either kucha iingie, lazima kucha ifanye nini? Ifanye kazi ama slippers. Praise the name of the Lord. Lakini siku hizi ni kababa, kanani, kanani si nini. Sasa mtu huyu anaitwa Zakayo alijiposition in a place whereby he was visible. Praise the name of the Lord. Na ndio Yesu akamuona na akasema kwamba leo ni siku yako, leo ni siku yako, leo ni siku yako. Bwana asifiwe sana. Ambia mwenzako, don't be too busy for God. I'm saying don't be too busy for God. He might be visiting you. Na wewe unasema ninaenda kushuka, ninaenda kulima, ninaenda kupanda, ninaenda Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Uliza mwenzako wewe unafanyaga nini? Hiyo inakufanya hauna time na Mungu. Hiyo inakufanya hauna nafasi ya Mungu. Hata akiitana wewe uko tu busy. Unajua hata mtu angepanda juu ya mti lakini hakuwa yeye hata ana shughuli na Yesu, anakula ile matunda iko huko. Matoo, inaitwa matoo. Anakula ile matunda, anaona huko ni kuchuna, akifanya nini? Hana time na huyu ambaye amebeba neno la uzima. Lakini alipoitwa alisikia, hata kama wewe Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Wangapi hapa wameshawahi kukutana na kanjo? Unafanya biashara. Wangapi hapa ushawahi kukutana na kanjo ukiwa wrong side ya business? John huyo huyo. What happens? Sasa huyu mtu alikuwa ni hao. Amen. Alikuwa ni mkanjo wakati huo. Na hapa Yesu amemuonea huruma. Kama alikuwa mjinga akati yako juu, si angebaki maisha yake hivyo tu. Kuwarasi watu, eh? Jamani naona. Bwana sasa kuwarasi watu, kufanya mambo tu yaliyo na sio mazuri. Praise the name of the Lord. Na kuporapora mali za watu. Amen. Lakini Yesu alikuja akamwambia, leo nimekuja nikusaidie. Bwana asifiwe sana. Situation zingine huwa tunakutana nazo katika maisha zinakuja ili zikujenge imani yako katika yale mambo ambayo unayafanya. Dilema unazokutana nazo in your life. Sijui kwa Kiswahili dilema ni nini? Yaani ama ni vizuizi. Hiki vizuizi ama pingamizi nyingi ambazo unakutana nazo ama kukosa matumaini, kukosa njia. Praise the name of the Lord. Ambia jirani yako wakati unakosa njia, mwangalie Yesu.
Amen.
Mwangalie nani?
Don't listen to the voices that are talking to your ears from the media, from your friends. Wewe weka macho yako kwa Yesu. Amen. And you say, from today I will build my faith. Kutoka leo nitajenga imani yangu ndani ya Yesu. Amen. Matthew 14:25. Jesus comes when things are so hard. When it is the hardest moment of your life. That is the time Jesus comes and proves himself. Let me tell you, when you go through hardship and you come out victorious, hata ukutane na nini kwenye life, it doesn't bother you. Sema amen. Sema amen. It was around 3 a.m., between 3 a.m. and 6 a.m., the darkest and the hardest moment of his disciples. Usicheze huko kwenye maji kutoka usiku wote, na mambo yale uko pale ni upepo tu throughout, upepo tu throughout, upepo tu throughout, kupigwa makumbu, kupigwa hiki, all through the night. Amen. Let me tell us today, it's good to put our focus unto Jesus. Ni muhimu kuweka macho yetu kwa Yesu. Praise the name of God. I came to realize sometimes people may give you promises and they forget. Si makosa yao. Bwana asifiwe. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Grace, unajua. People may make promises, they forget. Ndio? Yes, ni kweli. They can make you great promises. Ungwana. Watu wanaweza wakakuahidia mambo mengi na wakasahau in between. Ukapata ya kwamba si makosa ya yule mtu kusahau. Amen. Ako na mambo mengi kwenye moyo wake na akili yake imeshikamana. I'm trying to give an example here. Ukapata ya kwamba si kwamba hayuko tayari kufanya kile alichokisema, alitoa ahadi ndio, si kwamba hataki ama si kwamba ana kile alipromise, lakini kwa sababu ya kushikana, nataka tuone hiyo side. Amen. Kwa sababu ya kushikana na kuwa na mambo mengi kwa akili akasahau. Lakini when God says something to you, amen. This is where I am coming. When God says something to you, akikwambia ni kesho saa 9, ni kesho saa 9. Haipiti. Na hiyo iko katika maandiko. Wakati aliwaambia Waisraeli kesho asubuhi watokee, na hiyo asubuhi wanarokota nyama ya asubuhi, nyama ya mchana na nyama ya jioni. Hakuchelewa. Wanadamu ndio walichelewa. Bwana asifiwe sana. Wakapata kwenu zimeisha. Sasa wakaanza kuomba wale ambao wali keep time. Kwa hivyo there is no single day in any situation in the Bible I have seen God being late.
Amen.
Sometimes tunasema ya kwamba Mungu huwa achelewi, Mungu huwa anafanya nini? Si tunasema achelewi wala hakuji mbele, anakuja kwa wakati unaostahili. Eh? Kwa hivyo ni watu ambaye mara nyingi hawawezi kuweka nini promises. Na sometimes unapata ya kwamba not because they are not capable, not because they cannot do it, but because of many businesses in their minds and in their heart. That's why I'm telling you this. Put your faith in God. When you are in your dilemma, look at what happened in the times of Jesus. Maana hakuna situation ambaye iko leo ambayo haikuwepo wakati ule. Bwana asifiwe sana. Watu kukosa chakula haijaanza leo, ilianza siku ile ya Yesu. Hata sio siku ya Yesu, ilianza wakati wa Musa, si ndio? Ama mwelewi mwamini hiyo? Ilianza wakati wa nani? Wa Musa. Njaa.
Ilianza siku ya Ibrahimu? Ha? Ilianza siku ya nani? Ya Abraham. Maana ukisoma 26 Genesis na hapo nyuma unaona Biblia inasema ya kwamba and it happened, kama vile njaa ikawepo siku za Isaka kama vile ilikuwepo siku za Abrahamu. Lakini Isaka kwa imani akapanda mbegu zake. Hey, Bwana asifiwe sana. Akapanda mbegu zake, hata kama kulikuwa na shida kama hiyo ilikuwa ya baba yake. Amen. Wewe unaweza, hey, nasikia hii, wacha niseme namna hii, hata kama una shida leo hii kama ile ambao wazazi wako walipitia, unaweza ukaibadilisha na ukaanza level nyingine ya kimaisha, ukaanza direction nyingine ya kimaisha. Hata kama wazazi wako waliteseka na umasikini, unaweza ukawa namba 1 kwenu wa kufanyika tajiri katika jina la Yesu. Si kwa masomo, si kwa juhudi zako, sio kwa marafiki ulio nao, lakini kwa jina la Yesu. Kuna watu nimeangalia wanadamu hawajaandikwa kwenye Bible, watu wa kawaida ambao wako na majina kama ulio nayo. Wengine na majina yao ni mbaya kuliko yako, lakini walipoingia wakamkamata Yesu, wakashika imani, wakashika njia ya imani, hata kama hawana makaratasi. Kuna wale wanaendesha magari makubwa kuliko watu ambao wako na makaratasi mengi. Dada, niliona kijana mmoja analia kwa mtandao, anasema ya kwamba yeye amesomea, sio alikuwa anasema amesomea nini, lakini vitu ambavyo ni vya gharama kubwa kwa masomo, ni vitu ambavyo katika nchi zingine vina vyeo vikubwa, vina mamlaka makubwa, lakini anasema ya kwamba ametembea mpaka kiatu kimeisha. Bwana asifiwe sana. Amezunguka dunia akitafuta kazi. Kazi ambazo huwa anapata ni za kulisha ng'ombe na za watchman. Kulisha ng'ombe na watchman. Bwana asifiwe sana. Mwambie mwenzako, hebu angalia mikono yako. Haleluya. Angalia mikono yako bwana. Angalia, angalia, sikwambii umuonyeshe. Nakwambia angalia mikono yako yote miwili. Angalia yote miwili. Amen. Haleluya. Sio mikono, hiyo mikono si vizuri sana. Siuangalie mikono yako. Alafu nataka uitamkie, uiambie hii mikono. Hii mikono chochote itagusa lazima kifanikiwe. Weka imani kwenye hiyo mikono bwana. Si uongee kama mtu aliye wa imani. Sema hii mikono yangu chochote itagusa katika jina la Yesu lazima kifanikiwe, lazima kifaulu, lazima kiende mbele. Nitakachoweka hii mikono yangu. Imeandikwa katika Biblia ya kwamba Mungu ataibariki kazi ya mikono